Bibi. Bibi.
Bibi, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Huyu bwana mdogo tumemkuta.
Fadhili. Fadhili mwanangu, hapa umetokea mtihani hapa nilipo mimi mwenyewe nimevurugwa. Wamekuja watu hapa, mimi siwaelewi, siwajui, hawakuniuliza wala kufanyaje, walipokuja tu wakafikia kumbeba yule mtoto wakaondoka naye.
Watu wabaya.
Ndio siwaelewi kwa sababu ndio siwajui, hizo sura sijaziona hata siku moja.
Na ufahamu alipoenda?
Hasa hata njia waliongozea siwaelewi.
Je, msubiri kwanza. Je. Lakini usiseme unapajua.
Ndio napafahamu.
Hiki ni kidani cha Fadhili.
Ndio hata mimi sasa ndio nashangaa walivyokuja mbeba na mpaka kuja kumtupia huko hizo cheni.
Na alisema bila kidani hawezi kubadilika.
Kwa tunafanyaje?
Ulisema unapajua?
Tufanye tuondoke.
Bibi.
Mwenyekiti.
Naam. Habari yako kijana?
Salama kabisa. Kwema. Wapi? Mbona wangu?
Unajua nilikuwa nafuatilia masuala ya mtoto yule Fadhili. Na yule mdudu anatusumbua hapa kijijini.
Kwanza kabisa nakushukuru sana. Maana kama umeamua kulifanya hilo swala, mimi nakupongeza kwa sababu yule mtoto anateseka sana.
Hiyo ni moja majukumu yangu.
Na yule mdudu anatusumbua.
Kwani hapa kijijini kuna mdudu mzee anasumbua?
Huyu mgeni?
Mgeni huyu. Mgeni.
Sasa mbona hujaja kumtambulisha kwangu?
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nafikiria hapa nimlete. Ila tumekutana barabarani vizuri.
Sawa.
Na vipi changamoto za huyo mtoto? Nimesikia kuna mtoto hapa mnamuelezea.
Hiyo changamoto kila kitu kitakuwa sawa.
Kama swala lilikuwa na muda mrefu, kwa nini mmechelewa kupeleka taarifa?
Haya ni mambo ya kiserikali.
Sawa kiongozi, haina shida.
Kila kitu kitakuwa sawa, hamna shida.
Haya.
Dada Jeni, asante.
Uko sawa?
Ndio nipo sawa.
Za siku kutokako.
Ah, tunamshukuru Mungu. Ah, huko sawa.
Shemeji, umepotea kijijini kwetu hapa
Hamna, si unajua harakati za utafutaji kabisa.
kweli? Naona umenenepa ghafla yani shemeji, toka rafiki yangu alivyoondoka.
Hamna.
Lakini shemeji, na kitu kinachonisumbua sana moyoni, nimekaa nacho muda mrefu sana, lakini nimeamua tu leo nikwambie ukweli.
Sema.
Mwanangu mdonondo. Mdonondo. Mwanangu, pigo zako zile zile za shuleni.
Shemeji, bye, kwa heri, siku nyingine. Siku nyingine, bye.
Haya sawa. Mwanangu siku hizi unaoga tofauti na shule.
We, masia.
Kuda dade.
Mwanangu, ile shati ulikuwa unalipenda balaa shuleni, lakini mpaka sasa hivi bado unalo.
Hamna bana, sio hili bana, kausha.
Vipi? Alikuwa anakusaundisha nini?
Hamna bana. Shemeji yangu anisaundisha mimi.
We, hakunaga ushemeji, maana ni fundi wa kutongoza wanaume za watu. Anawapeleka. Tuachane nayo, sio shida zetu. Ila mwanangu umebadilika. Mwanangu umenenepa na kiarasa kimetoka kama profesa. Kwanza kuna zawadi ulioniletea huko.
Yaani kwa sababu wewe ni Dani. Afu ni yule kabisa. Zawadi zako ziko nyumbani.
Ah, fresh. Ila mwanangu, kuna kitu kinatusumbua hapa kijijini. Mwanangu, kuna lidudu, lidudu likubwa. Afu linatema moto. Oya.
Yaani bado tu hujaacha tu stori zako za uongo uongo kuanzia shuleni.
Ah, sawa mimi ni muongo shuleni, lakini kwenye hili sinaga uongo. Mwanangu Dodoto. Sema nini mwanangu? Mjumbe mwenyewe, eti mjumbe mpaka anachapia, Mwenyekiti mwenyewe, alifukuzwa na hilo lidudu bwana. Mwenyekiti unamjua mbio za mbio. Likamponya. Juzi juzi shamba la Bimwenda huko limewaka moto. Lazima nikwambie vitu kama hivi mwanangu. Lazima nikujigaie minyama wanasema. Usiogope. Upo na mwamba badani miwani. Nitakulinda. Maana ameanza kujamba jamba tu hapa.
Hem, twende hivi kaniambie huko.
Dodoto.
Vipi? Dan. Vipi?
Kwa ndugu yangu wewe ukomi eh?
Na nini tena?
Mara mtoto eh? Mara huyo eh? Wewe ujipendi.
Dani, vitu vingine unaachana navyo tu. Huyu ni mtu wangu wa karibu sana.
Mtu wako wa karibu vipi wewe eh? Unajua kabisa huyu mke wa kaka jambazi. Alafu na wewe unaongozana naye. Wewe bwana.
Hata kama bana. Huyu mtu wangu wa karibu sana.
Kwa hiyo kituo cha kulelea watoto au kituo cha msaada.
Kaka jamaa, baba nakulia sana.
Ananidindia. Anajifanya.
Hata kama. Dani, mimi kwa.
Miwani nimeiacha nyumbani.
Kavae miwani basi tutakutana mida.
Ila mimi nakwambia siku zote kunguru moga anakopesha baa lake.
Nenda!
Sema sio shida zangu. Siku zote kunguru moga anakopesha baa lake. Kopesha la kwako. Kuwa makini eh? Huyu mke wa kaka jambazi.
Wewe nenda.
Asante.
Kavae miwani basi.
We, kamba ile mali zangu. Bibi hizo shilingi ngapi?
Hii nikimaliza 70,000.
Haya.
Napendeza. Tunaona nimekalia mimi umependeza. Na huu basi utapendeza maana nitaulemba huu. Wale waliokubeba kina nani?
Wale tu rafiki zangu.
Rafiki zako? Mbona wamekubeba kiugaidi gaidi?
Sio ugaidi.
Kumbe na mapozi yenu yale ya kubebana?
Wale wanangu sana.
Haya, kama wanao sana inshallah.